Nilivyoingia CCM, CCM ilikuwa imechakaa. CCM ilikuwa haijulikani kwamba hii ni CCM au hii ni pori au hii ni nyumba aina gani. Kuanzia nyumba hizo hazijawahi kupigwa rangi miaka yote. Miaka yote haijawahi kupigwa rangi CCM. CCM sasa ukiingia unajua umeingia makao makuu ya mkoa Mara. Hizo nimetengeneza ukumbi nikafumua. Ukumbi tukaweka ceiling mpya. Ukumbi tukatengeneza tukapaka rangi. Ukumbi tukaweka milango mpya. Ukumbi tukaweka taa mpya. Na sasa hivi tunavyoongea harusi zinafanyika pale haijawahi kuonekana. Alafu mtu anakuja kusema maneno. Wakati tunatengeneza ukumbi watu wakujua tunaweza kuimaliza. Lakini niseme pia namshukuru mkuu wa mkoa aliyetolewa pia. Hapi ametuchangia sana. Hata kwenye sherehe za CCM Hapi alituchangia sana. Kwenye ukumbi Hapi ametusaidia sana, ametupiga jeki sana. Mungu amsaidie anapoendelea kulima nyanya kule kwao. Na muona siku hizi anauza nyanya. Mungu amsaidie. Tumekuwa wakulima wote na mimi naendelea kulima ndizi sasa na shamba la alizeti. Mungu amsaidie pia, ametusaidia sana. Lakini CCM pale tulivyoingia pachafu. Sasa hivi unaona CCM pale ukiingia kuna tope. Mtu si wa sababu anadanganya. Mtu umeweka kwenye uongozi, wote walikuwa kwenye uongozi miaka karibu 20 wote hao. Ambao sasa hivi wanapiga midomo. Ambao wanasema maneno ya ovyo. Mimi ile nilivyoingia CCM pale, ile kokoto nayo nimemimina. Mimi ndio nimeiweka, wewe jui imepatikanaje? Kuna kiongozi mmoja aliniuliza, hii umepata wapi? Nikamwambia nimeamua kutengeneza Chama cha Mapinduzi. Ile kokoto mimi ndio nimemimina. CCM siku hizi matope hiyo ina mashimo yapo. Kwa hiyo wao wanajikaa kwenye ofisi zangu ambazo mimi nimetengeneza. Mimi ndio nimezitengeneza zote, sio je wao. Hata ofisi tunazokaa tumetengeneza na katibu wangu Hakio. Nimwambia katibu tengeneza ofisi, ametengeneza yake safi na yangu ni safi. Na hizo kokoto mimi ndio nimezipeleka zote. Lakini cha ajabu sasa hivi wanasema wao ndio wametengeneza kila kitu. Ni uongo. Hakuna ulichotengeneza, ni uongo. Hizo kokoto unazoona mimi ndio nimezisoma zote. Hizo changu unazoona sasa hivi napendeza, rangi zote mimi ndio nimepaka hizo rangi. Kwa hiyo mtu asije akasema hata ukuta walivyoacha ukuta ilikuwa chafu. Miaka yote umekaa uongozi, leo ndio unakuja kusema pesa ambazo nimeacha unataka kujenga ukumbi. Mimi ndio nimeacha milioni 100 na kitu hapo. Kwa hiyo wasije wakasema waandishi wa habari. Mtu asije akasema danganya wananchi na danganya wanachama kwamba nataka kujenga, pesa ipo. Na nimemwambia katibu na sisi ramani nilishaleta na ramani ya ukumbi nilishatengeneza. Ipo pale. Ambao sisi tulisema kwa sababu nilikuwa najua ninashinda tena. Tulikuwa tunajenga mwaka huu. Tulikuwa tunataka kwa sababu tulishapata na engineer. Mwaka kesho tulikuwa tunajenga ukumbi ambao nilikuwa nasimamia. Ramani nimeshaacha pale kila kitu. Lakini nyingine ambayo nimefanya Chama cha Mapinduzi wajue, mtu asije akasema mambo yote. Nimeingia pale ile chama si miaka yote, waandishi wa habari chukueni hii. Miaka yote ile chama ilikuwa ina hati. Ile Chama cha Mapinduzi mnaiona iko pale, ilikuwa ina hati miaka yote wamefanya uongozi. Mimi ndio nimeingia nimepata hati ya Chama cha Mapinduzi. Mimi. Hati sahihi CCM yetu ina hati. Yuko miaka yote watu wamekuwa humo kupinga watu ndio wanajua, kutoa rushwa kununua wajumbe wanajua, kila kitu wanajua. Pesa hii wanaotoa wajumbe, wanaotoa rushwa, hata kutengeneza hati iliwashinda. Lakini nimerudisha sehemu zote ambazo tulikuwa tunataka tunyang'anywe, zote tumerudisha. Pale CCM pale tunapofanyia vikao pale nyuma, ile ilikuwa ona iko pale, lakini vile viwanja walikuwa wameshagawiwa watu. Sisi tulikuwa na viwanja kidogo kuanzia hapo katikati kurudi huku barabarani, tulikuwa na viwanja kama vitatu. Pale pote walishaandika sio ya kwetu. Na kule nyuma karibu na uwanja wa ndege walishachukua watu. Lakini yote nimeyarudisha. Na tumechukua hati moja iliyobeba sehemu zote, na hati tumeshanayo iko ofisini kwa katibu Akio. Nashukuru Akio kwa hili, tulikuwa naye bega kwa bega. Nashukuru mkurugenzi wa mji wa Musoma, tulikuwa naye bega kwa bega. Hata sasa hivi wanapaka magari pale, hakuna aliyejua, aliyejua ni wawili tu, mimi na Akio, wawili tu. Hakuna kiongozi yote ambaye alihusiana na sisi na mkuu wa mkoa basi, hakuna. Nilipotaka kuweka zile kokoto, nikaenda nikaongea na mtu mmoja mkubwa sana ambaye sitamtaja jina. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja na naomba kokoto. Na mwingine akamwambia kokoto zikamwagwa. Kokoto zikamwagwa.
Tukasambaza, tukatoa hela, tukaita watu, tukasomeza. Hawakujua waliokuwa kwenye uongozi miaka yote hiyo wanaosema kwa nini hawakutengeneza hata CCM ing'ae kama sasa inavyong'aa. Wanasema nataka kujenga ukumbi. Ukumbi hata ukijenga pesa sio ya kwako. Hii ukumbi nimeacha milioni 130 na kitu. Wewe sema kwamba tunataka kujenga ukumbi na pesa ya CCM. Sio unataka kutoa pesa ujenge eti nataka kujenga ukumbi eti baki ukumbi baki eti nataka kuweka hapa alama. Alama sio ya kwako, ya Chama cha Mapinduzi. Na alama hiyo unayoweka ni pesa yetu ambayo tulipewa na rais. Nyingine ambayo nataka kumaliza ili tumalize hii. Ndugu zangu, mimi nimetukana sana lakini sitaki kujibu. Wanaonitukana na wanaonisema vibaya wote nimewachia Mungu aliye mbinguni. Mungu ndiye atasema nao. Mungu wa mbinguni ndiye atasema nao. Mimi simjibu mtu. Nikijibu mtu nitapasua Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. Sitaki kupasua chama. Wanitukane, lakini Mungu, ila sitakubali shetani kaji yangu. Shetani hawezi kukaa juu yangu. Shetani hawezi kutamba mbele yangu. Shetani hana uwezo juu ya Mungu. Kwa sababu unajua wengine wana mapepo, walizaliwa hivyo kwamba wao kutukana ndio kazi yao. Lakini mimi nitaendelea kuwa mwanachama mtiifu, nitaendelea kuwa mwanachama anayemsemea rais kazi zake. Kwa rais nitamsemea sana. Naomba viongozi waliochaguliwa wasilete malumbano kwenye chama, wafanye kazi iliyowaleta, watumikie wanachama, watumikie wananchi, wasianze kubaguana, kwa sababu habari zote iko kwa Mungu. Usiseme wabunge walioniunga ndio nitawarudisha juu nyuma, hata kiwa mwisho atakuwa wa kwanza. No, hiyo sio Chama cha Mapinduzi. Na unataja kabisa na majina yao wabunge waliokuunga, na sisi tunayo uliotaja, tunayo yote. Acha, wabunge wote ni watu wako, waliokuunga ni watu wako, ambao kuunga nao ni watu wako wote. Umeshachaguliwa wewe, una watu, unaweka watu. Hata mimi natakiwa uniweka pamoja niwe, sio kwamba mkikunda kwenye vikao vyenu kazi yenu kunisema. Hao wanaonisema hakuna anayeweza kufika kwangu kwa watu. Hata wakija leo tusimame hapa tufanye mkutano wa hadhara Tarime hapa mjini, waone cha moto, asimame wao wote waje na mimi waniite. Kwa nini kuhusu rais ndio mambo yawe mengi sana, yanasemwa sana? Tumwache afanye kazi. Tumwache Rais Samia Suluhu afanye kazi yake. Anatuletea maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Ameamua kutuletea maendeleo. Tabu ya Tanzania, watu wengi wanaona tu kwamba anakopa, lakini mazuri anayofanya rais hawezi kusema. Mseme mazuri anayofanya pia, mseme maendeleo aliyoyaleta, mseme mazuri yale ambayo rais pia analeta. Kwani mseme tu kukopa ndio mnasema ubaya wa mtu? Haya mazuri ambayo Rais Samia Suluhu anafanya hamuyaoni? Hamuoni rais ametujengea mashule hapa? Hamuoni rais anatuletea kazi ya zahanati hapa anajenga? Hamuoni rais anajenga vituo vya afya? Hamuoni rais anajenga mabarabara? Hamuoni rais anajenga hiyo treni inayokuja ambayo sasa imekuwa maneno? Simwache Rais Samia Suluhu afanye kazi. Kwa nini mnafanya kazi mnamsemea sana? Sisi tunajua mwaka huu tumwache rais afanye kazi. Na hizi kazi alizoanza ambazo hajamaliza mwaka 2025 tumuongeze muda ili amalize hizi kazi zake. Tumuongeze mwaka 2025. Rais anafanya kazi nzuri, lakini kwa nini tu watu wataki kumsemea? Kwa nini viongozi nyinyi hamtaki kumsemea rais? Kwa nini hamtaki kumsemea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tuendelee kumsemea kwa kazi anazofanya, na kazi anazofanya zinaonekana. Kila siku yuko na ziara. Unaona rais anavyofanya kazi, anashindwa hata kukaa. Akiamuka ni ziara, akiamuka ni ziara. Anatakia Tanzania maendeleo, anatakia nchi yetu tuendelee. Hizi pesa anazokopa si inatuletea maendeleo na sisi. Na tunamwombea Mungu tunapoendelea kwenye Krismasi, Mungu ampitishe vizuri afike mwaka 2020, mwaka na 2023 vizuri.